Kwa Mungu, nataka nikwambie kwamba hapa duniani wokovu, kumwona Bwana, kufanikiwa, kutajirika, kuwa mtu ambaye unaogopwa na maadui, ishu sio kuombewa sana, ishu sio kutumia vifaa vya kiroho sana, ishu sio kufunga sana, ishu sio kuwekewa mikono sana, ishu sio kufanya hayo yote ambayo unahisi ndo njia ya kumwona Bwana. Inawezekana umefunga sana, umeombewa sana, umefanya kila mbinu sana, lakini ishu ni kuacha mabaya na kuanza kutenda mema, ndo kitu cha msingi. Lakini pia ishu ni kuwajali yatima na wajane na watu wote wanaopitia changamoto. Yesu alikuwa ni mfano mzuri aliyeweza kuwasaidia kuwahubiri maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa, lakini na kuwafundisha neno la uzima. Neno la Mungu ni neno la uzima linalokutoa kwenye giza kukuwekea kwenye nuru. Lakini ukiona unafundishwa neno la Mungu bado unaishi kwenye matendo ya giza, basi hujaokoka. Nataka nikuulize, au kwa nini unaenda kanisani lakini umewabeba watu? Unaenda kanisani umebeba hirizi. Unaenda kanisani umeshikilia watu, unawahukumu watu, aidha unaroga au unafanya kitu kisichofaa. Matendo yako ndo yanayohukumiwa. Ili uweze kupata baraka za Mungu lazima uwe msafi. Baraka ya Mungu hutajirisha, haichangamani na huzuni. Huzuni ni nini? Huzuni ni dhambi, mabaya, maovu. Watu wengi tunataka tumuone Bwana akifanya jambo kwenye maisha, lakini sisi hatutaki kumkaribisha kwenye maisha yetu. Ni kweli unahitaji baraka, ni kweli unahitaji ufunguliwe, ni kweli unahitaji ufanikiwe, ni kweli unahitaji mkono wa Bwana ukubariki. Lakini baraka za Mungu zinatoka na kuingia sehemu takatifu, zinatoka sehemu takatifu zinaingia sehemu takatifu. Leo anza kuchunguza matendo yako, kama si mazuri anza kuyabadilisha. Kumbuka dunia hii hautoishi milele. Hicho ni kitu cha msingi. Watu wengi tunafanya mabaya, tunahisi bado tuna nafasi ya kutubu, lakini hujui leo unasema nitatubu kesho, lakini leo unakufa, itakuwaje? Kwa hiyo maendeleo ya maisha yako, jifunze kutenda mema kila siku, kwa sababu haujui siku wala saa mwana wa Adamu atakuja na wewe siku ukikata uhai wako hapa duniani. Kwa hiyo tukijua hivyo, maisha yetu tutaendesha kwenye misingi ya kimungu. Kwa hiyo kuwekewa mikono unakokutaka, kuombewa unakokutaka, kule hakutokusaidia kama wewe hujatengeneza maisha yako, hujaachilia na kuachilia maisha yako kufuata sheria ya Bwana. Maandiko yanasemaje? Kusoma Zaburi ya kwanza anakuambia, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye. Mtu huyo atafananishwa na mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji, unaozaa matunda kwa majira yake, na kila alitendalo mtu huyo litafanikiwa. Lakini akasema si kama wale wasio haki, wale wanafananishwa na makapi yapeperushwayo na upepo, kwa sababu watu hao hawatosimama hukumuni, wataangamia. Leo nataka nikwambie, ili usiangamie, ishu sio kuombewa, sio kufunga, sio kufanya vitu vyote, sio kukesha. Ishu ni kutubu, kuacha mabaya na kufata njia njema na kutenda mema. Ukikubali hayo, utakula mema ya nchi, kama inavyosema kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Leo namwomba Roho Mtakatifu akusaidie, akuuishe, akubadilishe, akulinda, akutetee, akuepushe na mabaya. Maisha yako jifunze kuomba rehema kila wakati, kila mara, kwa sababu sisi ni wakosefu kila mara. Ukizingatia hilo, basi Mungu atakusaidia na utakuwa mtu mkuu na utafanikiwa, na mwisho wa mwisho mbinguni lazima uende. Naitwa Apostle. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.